Naitwa Joseph Ndolo, napenda kudance. Dance ndio nini yangu professionally, passionally. Ni tool natumiaga kujiexpress.
Si nilikwambia ulinihukumu vibaya, ukaamini walichosema, ukanitoa kafara.
Yeah, nikifeel too happy, utaniona nikidance happily. Ukiniona nikifeel sad, utapata nikijiexpress na hiyo sad emotions through dance.
Sikujua wapi pa kupapasa,
Kasema kitabu kimefika mwisho wa ukurasa.
Kwache, kwache wende, nikaona kwache, kwache, kwache wende,
Wewe basi niache.
Niache.
Ay, mbona unanifuata ghafla umenimisi.
Professionally nimefanya after high school, that is 2012 kuendelea hadi sahi bado naifanya. So the previous years, yeah, bado nilikuwa na dance shule. So my fellow students walikuwa like, hey, by the way, hii kitu inaeza ku-take places. So ikabaki nimeendelea. At least dancing imefanya nikajijua vizuri, nikajua what I want in life pia. Imenifanya nikakuwa open-minded, nikajua kujiexpress. Kitambo nilikuwa mshy. But saa juu ya hiyo kusimama mbele ya wasee, kuperformia watu, imenifanya nikue mimi, yani ni hiyo courage, the more hiyo courage na hiyo confidence ya kujiongea imenifanya nikaskia tu fiti. Nafunzanga dance YMCA. So mtu akireach out akiniambia, hey, by the way Ndolo, na kuna hii dance jiona naeza taka kulearn, kaa niko comfortable nayo, ndakupatia ile basic steps zenye najua venye tu tunaweza at least tuendelee kumove, cause the more nakufunza the more pia mi nagain. Yeah, so tunagrowishana. Yeah, na pia najaribu pia kulearn new styles pia nijaribu pia kuzisambaza, kusaidia wasee. Wowzi nilichapiwa na beshte yangu Jamal, anaitwa Jamal the King Dancer, big up to him. At least alinichapia hiyo bro, kuna stuff fulani hapo hivyo interesting, unaweza come tufanye ma 1 2, and here we are. So na Jamal, big up. Wowzi ni ya poa sana, so sita mind sana kurecommend ya msee. Naweza taka sana hata beshte yangu le nearest tu atumie Wowzi kuupload vitu zake hapo. Yeah, ni platform poa sana. Yeah.